Ruto alikuwa life member wa ODM na ndio mwanzilishi wa hii chama cha ODM. Vile tunasema hata huyu papa anajua 2027 president wakiwa na Professor Abraham Kithure Kindiki watasimama under ODM. Hiyo ndio mimi naona ODM itatawala kupitia kwa Ruto. Kasmo baby, Kasmo hizi kazi. Mwanaume kamili, mwanaume tosha. Mimi Kasmo Joy. Advice kwa rafiki yangu Nyamuchogama Mate, President of Kenya. Rafiki yangu mwenye nimetetea Kenya mzima, hakuna before tuende uchaguzi, hakuna mtu alitetea Ruto kama mimi. Nimetembea Rift Valley, kila mtu ananipongeza. Kenya mzima wanajua nilisimama. I'm the only person nilisimama hata Aden Duale tukiunda serikali ananiambia, "You used to speak on our behalf." Hawangeongea, ni mimi tu Simba. Nyamuchogama mama, advice to you. Uhuru Kenyatta alikuja akachukua maloan. Hakuna nchi haina loan. Even US wako na loan yao, China kubwa. Hakuna nchi haina loan. Uhuru akachukua loan kubwa. Ngine figa sijui iliwekwa namna gani. SGR. Pesa ilikulwa. Hii mabarabara ni maloans. Hata wewe wacha kulipa. Chukua maloan utengeneze mabarabara, utengeneze nini mastadium, ufanye kila kitu. Ukimaliza yako 10, mwingine akiingia madeni yaishi. Sababu sasa ukianza kulipa deni watu wataona hata hawajui kama unalipa deni ya Uhuru Kenyatta. Ya pili, na mimi sio kushangaa wakati Kibaki mwenyewe, Kibaki ndiye aliiba kura ya Raila, kusema ukweli, hata kila mtu 1.8 billion. Wakati wa Kibaki alikuwa na shida shake pia. Ao masemeji, hakuna mtu yeyote alisema ati Kibaki must go. Hakuna. Uhuru amekuwa hapa, hakuna hata Mkikuyu amejitokeza kwa barabara, sio ati alikuwa mzuri, hapana. Hakuna hata mmoja alisema ati Uhuru Kenyatta must go, sababu waliheshimu upresidency ikiwa nyumbani, utamaki ni yao. Saa hii sababu wakati wa Moi walipeana shida Moi. Moi alipitia shida mingi. Ruto sababu ni Arab Ruto, Ruto must go. Wengi ni hao wakina huyu Gachagua. Sababu kujipenda. Ruto is here to stay. Hatuna candidate ya kutoa Ruto, hakuna. Na wale wanaamini maneno ya Gachagua hawezi kusimama upresidency, hawezi kuungana na mtu ati ni coalition. Hakuna kitu kama hiyo itafanyika, sababu ako impeached. Hakuna mwenye kutoa Ruto, lakini watu wengine wanaota mchana. Ay, ay, ay. Na Ruto sio lazima asimame na UDA. Nimesema mara mingi. Ruto alikuwa life member wa ODM na ndio mwanzilishi wa hii chama cha ODM. Vile tunasema hata huyu papa anajua 2027 president wakiwa na Professor Abraham Kithure Kindiki watasimama under ODM. Hiyo ndio mimi naona ODM itatawala kupitia kwa Ruto. Mzee papa hawezi akasaliti watu. Munafikiria papa akipoteza kiti ya AU atakuja kupinga Ruto, mkaona opposite. Saa hii mnafikiri 2027 papa hakuna. Papa atafield candidate under ODM na presidential candidate atakuwa ni President Ruto. That's it. Hiyo kwisha. Papa anakumbuka yale mazuri Ruto alimfanyia 2007. Kibaki akaiba kura 1.8 million votes. Huyu ndio mwanaume alisimama kutetea Raila Amolo Odinga kuliko mtu yote. So papa analipa deni. Ruto is here to stay. Haya, Kasmo Kipchumba Joy mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani ndani mpaka ine.